Sawa sawa, tuko sawa sawa, tuko sawa sawa, tuko sawa sawa.
Nimependa wimbo.
Ah, kaka Kobe, sijakuona hapo.
Nimeshazoea, ndio maana natengwa.
Kama watu hawajakushirikisha kwa vitu vyao, sio vizuri kabisa. Lakini na wewe unaweza ukajitolea. Kununa haisaidii. Hivi kaka Kobe, unajua kama kuna mchezo wa neti unaendelea? Kwa nini usiende kucheza pia?
Kweli eh? Naweza kuwaonyesha. Uwezo wangu sio mdogo kuliko wao na uwezo wao sio mkubwa kuliko wangu.
Watoto, leo mtaona kubwa kuliko na ndogo kuliko. Ni kwenye hisabati tu. Tuko sawa sawa, tuko sawa sawa, tuko sawa sawa, tuko sawa sawa.
Titi!
Dachura ameokoa jahazi. Leo mchezo wa Nazinet ni mkali, lakini mpaka sasa bado ni 0-0. Ngedere anakwenda na bluu wamepata nazi ya kwanza. Matokeo ya sasa ni
Hii ni nini?
Matokeo ya sasa ni
Ah, nimeipata.
Bluu anaongoza.
Ankoti! Yalla!
Samahani kaka Kobe, sijakuona.
Siku zote hakuna anayeniona.
Nisamehe kweli kwa kukugonga. Sikujua kama upo hapa.
Asante.
He, we mkali kaka Kobe. Sasa kwa nini uchezi Nazinet na wenzako?
Si hao wanasema kobe hawawezi kucheza Nazinet.
Lakini kwa nini hawaruhusu kobe wacheze Nazinet?
Kobe kucheza Nazinet? Haiwezekani.
Wanasema kwamba hivyo ndivyo ilivyo na ndivyo itakavyokuwa. Siwezi kuruka kama mama ndege. Siwezi kupiga mpira kama tembo. Siwezi kuruka kama vyura. Siwezi kubembea kama nyani. Kwa hiyo hata kama napenda mchezo, hakuna nafasi kwenye mchezo kwa ajili yangu.
Lakini kwa nini
Ubao wa matokeo jamani?
Kwa hiyo, nani anaongoza?
Hamna. Matokeo ni sawa sawa. 1 ni sawa sawa na 1.
Sawa sawa?
Ndiyo, sawa sawa. Yanafanana.
Jaribu hiki hapa.
Vizuri sana kaka Kobe. Neti yetu ina nazi moja na neti yenu ina nazi moja. Moja ni sawa sawa na moja. Kwa hiyo tumefungana sawa sawa.
Kwa hiyo nisherekee.
Mwanzoni tulikuwa na nazi 0 na wao walikuwa na nazi 1. Kwa hiyo tulipata ndogo kuliko wao, lakini sasa ni sawa sawa. Kwa hiyo sasa tunaweza kusherekea.
Yeah! Tupo sawa sawa. Jamani, tupo sawa sawa. Tupo sawa sawa jamani.
Kapiga kichwa.
Nimebahatisha kweli, kama zali vile.
Yeah! Hey. Mbona bado ubao unasema sawa sawa? Nani anaongoza?
Ah, samahani. Nafikiri tuondoe hiyo alama. 2 sio sawa sawa na 1.
2 ni kubwa kuliko 1. Tafuta alama sahihi ya kuweka.
Hii alama inageukia upande gani?
Unaona hii alama? Ipo kama mamba.
Mdomo wake unakula namba kubwa na mkia wake unachoma namba ndogo.
Nini? Kuna mamba?
Hivi ndio alama kubwa kuliko na ndogo kuliko zinavyofanya kazi. Namba ikiwa kubwa zaidi, alama inaila ile namba kubwa. Namba ikiwa ndogo zaidi, alama inachoma ile namba ndogo. Ni kama mamba mwenye njaa sana. Alama inakula namba kubwa zaidi na inachoma namba ndogo. Kubwa kuliko
ndogo kuliko, maana yake haziko sawa sawa. Maana yake haziko sawa sawa.
Tunaonyesha
kwa alama hiyo,
kama mamba mwenye njaa sana, atakula kikubwa nachoona. Mamba hula namba kubwa,
uchoma ndogo na mkia.
Mamba hula namba kubwa,
Uchoma ndogo na mkia.
Moja ni kubwa kuliko sifuri.
Sifuri ni ndogo kuliko moja.
Mamba anakula moja.
Anachoma sifuri.
Mbili ni kubwa kuliko moja.
Na moja ni ndogo kuliko mbili.
Mamba anakula mbili.
Anachoma moja. Na anachoma moja. Na anachoma moja.
Kwa hiyo naigeuza hii alama iwe kama mdomo wa mamba unaokula namba kubwa ambayo ni 2.
2 ni kubwa kuliko moja.
Kubwa kuliko 2 ni kubwa kuliko moja. Tunaongoza. Yeah!
1, 2, 3, 4. Put that up on the scoreboard, Koba. 4 is greater than 1. We're still winning.
Tut, unajua kuna nazi sifuri katika neti yenu na sifuri ni ndogo kuliko moja. Nawatania. Ngoja tutengeneze neti yenu ili tuweze kubandika matokeo yenu tena.
Haya, muda wa mapumziko sasa. Pumzikeni, kunyweni maji. Mkali wenu nitatengeneza neti haraka.
Asante Kiduchu.
Kaka Kobe, kweli we mkali. Inaonekana unajua kucheza na neti eh? Utanisaidia kutengeneza hii neti?
Poa, ilete tuishone.
Nyie, nipisheni nipite bwana.
Hebu angalia picha Kiduchu.
Unaona mtu yeyote pale mwenye nywele za ovyo ovyo kama za kwako?
Hii ni saluni ya wanawake wa pekee.
Hivi ndivyo wanawake wa pekee wa Kokotoa wanavyoonekana.
Hey, mimi ni wa pekee. Mimi Kiduchu. Napiga danadana mara nyingi kuliko msichana au mvulana yoyote hapa Kokotoa. Naweza kutaja sayari na miezi yote kwenye mfumo wa jua. Na nawasaidia watoto wengine wakihitaji msaada. Siwazuii njia. Alafu siigi mitindo ya watu. Nimetengeneza mtindo wangu wa pekee. Hata nikiwa mbali mtu yoyote anaweza kunijua. Ebu acheni ubaguzi wenu na niacheni niingie ndani. Nina mchezo wa Nazinet nataka kuwahi.
Ubaguzi ni nini?
Ubaguzi ni pale unapowatenga baadhi ya watu kutokana na sababu yoyote ile, labda jinsia, mwili, rangi ya ngozi, hata mtindo wa nywele. Sio poa kabisa.
Samahani basi.
Samahani basi.
Shikamoo Mama Pendo.
Marhaba Kiduchu. Mzima wewe? Natumaini bado unacheza vizuri.
Ndiyo Mama Pendo, ndo maana niko hapa. Tulikuwa tunacheza lakini neti yetu imeharibika. Nahitaji kuitengeneza. Mama Pendo, unaweza kunisaidia vibanio na chupio?
Chukua unavyohitaji.
Asante Mama Pendo.
Haya Kiduchu, endelea na moyo huo huo wa kujitetea. Binti yangu wa pekee huyo.
Nimebadilisha mawazo. Naomba mabutu kama kiduchu.
Oh, na mimi pia. Hivi unajua sehemu napoweza kununua begi la Kobe?
Kiduchu, ile ilikuwa kali. Haukuruhusu wale wasichana wakudague. Umepinga udaguzi.
Ubaguzi.
Ndio, ubaguzi.
Asante kaka Kobe. Simruhusu mtu yoyote kuniona mimi ni mdogo kuliko yeye, kwa sababu niko tofauti.
Kweli kabisa. Hebu simama.
Kuna nini kaka Kobe?
Kuna shida gani? Kuna shida gani? Kwa miaka mingi nimekuwa siruhusiwi kucheza na zineti kwa sababu mimi ni kobe.
Uko sahihi, wanakosea.
Ni muda wa kulishughulikia swala hilo.
Tuko sawa sawa ndugu zangu. Namba kubwa na ndogo kuliko ni hisabati. 9 ni kubwa kuliko 8 na ndogo kuliko 10. Lakini rafiki zangu maishani, hakika nawaambia, hakuna aliye bora zaidi ya mwenzake. Wote ni bora, tunastahili fursa sawa, tunastahili kuwa tunachotaka kuwa. Kila mtu anaweza, kila mtu ni wa kipekee. Kumbuka duniani tuko sawa sawa wote.
Kuna namba ndogo kuliko na kubwa kuliko, kwenye maisha tupo sawa sawa, tupo sawa sawa, tupo sawa sawa, tupo sawa sawa, tupo sawa sawa.
Wakubwa au wadogo, wafupi au warefu, sisi ni wa kila aina, tuko sawa sawa.
Weusi au weupe au rangi yoyote, tupo sawa sawa, leo na milele.
Akili ni kama nywele, kila mtu ana zake, hakuna aliyekuwa bora. Ndiyo uzuri wa usawa.
Kuna namba ndogo kuliko na kubwa kuliko, kwenye maisha tupo sawa sawa, tupo sawa sawa, tupo sawa sawa, tupo sawa sawa, tupo sawa sawa.
4 ni kubwa kuliko 3.
Tupo sawa sawa.
6 ni kubwa kuliko 2.
Tupo sawa sawa.
8 ni ndogo kuliko 9.
Tupo sawa sawa.
0 ni ndogo kuliko 1.
Tupo sawa sawa wote.
Tuko sawa sawa wote.
Yeah! Woohoo! Tupo sawa sawa. Yeah, jamani tupo sawa sawa. Tupo sawa sawa jamani.
Haya timu, kaeni kwenye nafasi zenu. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. Subiri. Timu zenu haziko sawa sawa. Njano wana wachezaji 5 na bluu 4.
5 ni kubwa kuliko 4. Woohoo! Timu yetu ni kubwa kuliko yenu.
Ngedere, hatuwezi kucheza hivyo.
Kiduchu yuko sawa. Inabidi tuwe sawa kwa kuhakikisha timu zina namba sawa sawa.
Ina maana bluu wanahitaji kuongeza mchezaji mwingine.
Niko hapa na niko tayari kucheza.
Kaka Kobe, unajua kuwa kobe hawawezi kucheza. Ilikuwa hivyo na itaendelea kuwa hivyo.
Lakini kwa nini?
Du, sijawahi kufikiria kwa nini. Nilidhani ndio ilivyo, kwa sababu kobe wapo tofauti. Hamuwezi kuruka.
Na wewe huwezi kupiga.
Unajuaje? Hujawahi kunipa nafasi ya kujaribu.
Umesema kweli kaka Kobe.
Tumetumia muda mwingi sana kuongea kuhusu kubwa kuliko na ndogo kuliko kwenye huu mchezo mpaka tumesahau kwamba wote tunahitaji nafasi sawa sawa.
Dachura anamrushia wa bluu. Da, na wote wanakosa nazi. Watalundikana. Kaka Kobe amefunga.
Yeah!
4 ni kubwa kuliko 2. Timu ya njano bado inaongoza. 4 ni kubwa kuliko 3. Timu ya njano bado inaongoza.
4 ni sawasawa na 4. Mmefungana.
Mchezo wa mwisho.
Subirini. Subiri tuone matokeo kwenye ubao.
4 ni ndogo kuliko 5.
Tumefunga 4 na 4 ni ndogo kuliko 5. Oho, sawa, tumeshindwa. Haya sawa, endeleeni, mnaweza kushangilia sasa.
Ukifanya hivyo inabidi tubadilishe alama ili mdomo ule namba kubwa na mkia uchome namba ndogo. 5 ni kubwa kuliko 4.
He, basi sawa. Wao ni wakubwa kuliko sisi.
Sio kweli Ngedere. Tumefunga idadi kubwa kuliko idadi yenu, lakini sisi sio wakubwa kuliko nyie.
Ulifanya vizuri sana kujitetea kaka Kobe. Kila mmoja anastahili kupata nafasi sawa ya kucheza kwa sababu kila mtu ana ujuzi tofauti wanaweza kuleta kwenye mchezo.
Naweza kudundisha vitu.
Mimi naweza kubembea.
And I can jump.
Wote tunabidi tuwe na nafasi sawa sawa ya kucheza.
Wote tunabidi tuwe na nafasi sawa sawa ya kucheza.
Tuko sawa sawa ndugu zangu. Namba kubwa na ndogo kuliko ni hisabati. 9 ni kubwa kuliko 8 na ndogo kuliko 10. Lakini rafiki zangu maishani, hakika nawaambia, hakuna aliye bora zaidi ya mwenzake. Wote ni bora, tunastahili fursa sawa, tunastahili kuwa tunachotaka kuwa. Kila mtu anaweza, kila mtu ni wa kipekee. Kumbuka duniani tuko sawa sawa wote.
Kuna namba ndogo kuliko na kubwa kuliko, kwenye maisha tupo sawa sawa, tupo sawa sawa, tupo sawa sawa, tupo sawa sawa, tupo sawa sawa.
Wakubwa au wadogo, wafupi au warefu, sisi ni wa kila aina, tuko sawa sawa.
Weusi au weupe au rangi yoyote, tupo sawa sawa, leo na milele.
Akili ni kama nywele, kila mtu ana zake, hakuna aliyekuwa bora. Ndiyo uzuri wa usawa.
Kuna namba ndogo kuliko na kubwa kuliko, kwenye maisha tupo sawa sawa, tupo sawa sawa, tupo sawa sawa, tupo sawa sawa, tupo sawa sawa.
4 ni kubwa kuliko 3.
Tupo sawa sawa.
6 ni kubwa kuliko 2.
Tupo sawa sawa.
8 ni ndogo kuliko 9.
Tupo sawa sawa.
0 ni ndogo kuliko 1.
Tupo
Tuko Hisabati ni nini? Hisabati mikakati, kila siku na kila wakati. Hisabati ni vipimo, urefu na upana. Nani anabisha? Hakuna anayekana. Hisabati ni maneno, herufi na matendo, kuongeza na kutoa. Hayo ndo maisha. Nani anabisha? Hebu jumulisha, toa, gawanya, halafu zidisha. Umepata jibu? Unaona aibu? Acha wewe. Hesabu zinatibu, hasitaki papara. Fanya taratibu, ukifanya kwa haraka aisee utaharibu. Hesabu ni kila kitu hapa duniani. Unapokula ugali unahesabu matonge, unapotembea unahesabu hatua. Hata naporapo hapa natumia hesabu. Unapoendesha gari unahesabu kilometa. Hujui kilometa na kucheka. Ni hesabu meno basi hapa navocheka. Umepata mangapi? Hebu ufanye hisabati. Hisabati ni maumbo ya urefu na upana na kina. Ndiyo maana tunasema XYZ. Hisabati ni namba za kila siku unatumia kuhesabu hela, kuhesabu kila kitu ndugu yangu. Sasa hebu hesabu madoa yangu kwenye ngozi hapa. Yako mangapi? Napofuata majani pia natumia hesabu kule kwenye mti. Umeelewa eh? Haya.